Wapendwa na Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe tena katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi, wiki ya 13 ya kipindi hichi cha kawaida cha mwaka. Na kadi ya liturujia tunasoma masomo kutoka ule mwaka wa kwanza, na somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Mwanzo, sura ile 27 mstari wa kwanza hadi wa 5 na mstari ule wa 15 hadi ule wa 29. Na somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo, sura ya 9 mstari wa 14 hadi ule wa 17. Wapenda wana wa Mungu, kadri masomo ya leo ni kualike tutafakari neno hili, yaani upya ndani na katika Kristo Yesu. Wapenda wana wa Mungu, kufunga ilikuwa moja ya mambo makuu matatu kadiri ya imani, mila na desturi za Kiyahudi. Kufunga iliendana na kusali pamoja na kutoa sadaka. Haya mambo matatu yalikuwa ya msingi sana. Kitendo cha wanafunzi wa Yesu kuonekana kutokufunga kiliwashangaza wengi, na hasa wanafunzi wa Yohane Mbatizaji. Yesu anapoulizwa swali hili, kwa nini wanafunzi wako hawafungi? Anajibu na kusema, walialikwa harusini, wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Injili Mathayo ile sura ya 9 mstari wa 15. Uhusiano wetu na Kristo una sura mbili. Kuna wakati wa furaha na wakati wa huzuni itupelekayo kwenye utukufu. Tukiwa na Yesu tu wana wa bwana harusi, na yatupasa kufurahi naye kuliko haki. Na wakati huo au wakati huu Yesu akiwa na wanafunzi wake ni uwepo wa ufunguzi wa ufalme wa Mungu ndani na katika Kristo Yesu, na ni safari pia ya kuelekea ukamilifu huo baada ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa mantiki hii, hakuna sababu ya wanafunzi wake Yesu kufunga. Kwa upande wa pili, uhusiano wetu na Yesu unatukumbusha upo wakati wa kutoa ushuhuda wa kweli juu ya kile tunachoamini kuhusu Yesu. Huu ndio wakati wa kuteseka na hata kufa kwa ajili ya Kristo. Huu ndio wakati wa kufanya toba ya kweli kwa ajili ya maondoleo ya dhambi zetu. Huu ndio wakati wa kufanywa upya ndani na katika Kristo. Huu ndio wakati wa kutakaswa na kubeba bendera ya ushindi ya Mwanakondoo. Nyakati hizi mbili za mahusiano yetu na Kristo ndizo zitupazo kiini cha imani yetu. Sisi ni Wakristo, sisi si Wakristo wa Jumapili tu, yaani Pasaka, bali tu wafuasi wa Kristo siku zote, na hasa siku ile ya Ijumaa, Jumaa Kuu, yaani mateso na kufa kifo dini. Tunakufa kifo dini kwa kuufia ukweli siku zote za maisha yetu. Yatupasa kusimama katika kweli, kufundisha iliyo kweli, kuishi iliyo kweli na kushuhudia lililo kweli, hata kama litagharimu uhai wetu. Haya ndiyo maisha ya ufuasi wa Kristo ambao tulio wengi hatutaki kusikia. Jambo lingine la muhimu kujua ni hili: yatupasa kuelewa lile lililo la lazima ambalo kwa sasa linakamilishwa na hili jipya. Narudia, yatupasa kuelewa lile lililo la zamani, lile lililo zamani ambalo kwa sasa linakamilishwa na hili jipya ambalo tangia awali lilikuwa limejificha ndani ya lile la zamani. Hakuna mtu atiaye, maandiko yanatuambia hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu.
Maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuliwa huzidi. Kwa sababu lile vazi la zamani limeshazeeka, maanake ukitia kitu kipya unazidi kulitatua zaidi. Ndicho anachosema, ndicho maandiko yanatuambia. Injili ya Mathayo ile sura 9 mstari wa 16. Maana yake nini ndugu yangu? Ndugu yangu, katika safari ya ukombozi wa mwanadamu, katika hatua ya mwanzo ya safari hiyo imebebwa katika agano la mwanzo. Agano hili kama lilivyo laelezea historia ya mwanadamu hatua kwa hatua. Kwa lenyewe agano hili kama lilivyo lina maana, ila limekosa ukamilisho au hitimisho. Yaani ile agano la kale kama lilivyo limekosa ukamilisho na hitimisho. Ukamilisho wa agano la mwanzo, yaani agano la kale, ni upya wa agano jipya, ikiwa ndio ufunuo wa wazi wa Mungu kwa tukio la neno kufanyika mwili, Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 14. Agano hili jipya, licha ya kwamba ni ukamilisho wa agano la kale, tangu mwanzo lilikuwa limejificha ndani ya agano la kale au la mwanzo. Yaani agano hili jipya kuanzia mwanzo wa uumbaji lilikuwa limejificha katika agano lile la kale. Hivyo Yesu anatutaka kulijua jambo hilo na pia kutenganisha maagano haya mawili katika umaana wake na nafasi zake. Na maandiko yanatuambia wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika. Basi hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhiwa vyote. Injili ya Mathayo sura 9 mstari wa 17. Hivyo katika jambo hili twapaswa kumfuata Kristo katika ukamilifu wote na kuachana na michanganyo. Na lengo hapa ni michanganyo. No. Ni heri kuwa baridi au joto kuliko kuwa vuguvugu katika imani. Hili vuguvugu kiimani ndilo litakalopasua hekalu hili la Roho Mtakatifu. Uhusiano wetu na Mwana au na Mungu leo sio wa kiujanja ujanja kama tuonavyo katika somo letu la kwanza. Hata kama Mungu huweza kutimiza njia za ajabu kufikia lengo la kumkomboa mwanadamu, tuishipo ndani na katika Kristo, ukweli ndio utakaotuweka huru. Injili ya Yohana ile sura ya 8 mstari wa 32. Yakobo anapata baraka kutoka kwa baba yake Isaka kwa ujanja na uongo, wakisaidiana na mama yake. Haki ya Esau inahujumiwa na kuporwa au kupokwa. Kuliishi jambo hili leo ni kuishi mtazamo wa kizamani ambao bado hujakamilishwa. Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Injili ya Yohane ile sura ya 14 mstari ule wa 6. Ndugu yangu, leo ukiangalia maisha tunayoishi leo katika jamii yetu, watu wanaishi maisha ya ujanja ujanja tu, uongo, utapeli, na hata sasa imefikia kipindi kwamba hata watu wako tayari kuhujumu mali za wengi kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Utapeli na ujanja. Inapofika wakati tunaweza tukauza hata rasilimali za taifa kwa ajili ya watu wachache na kundi chache, tukasahau kwamba huu ndio urithi Wa miaka nenda rudi ya vizazi vyetu baada ya sisi. Kosa hili Rebeka analifanya na Yakobo, kuhujumu haki ya Esau. Hata leo wachache wetu wanahujumu haki ya wengi. Hili halikubaliki hata kidogo. Tufungue macho na kusimama katika kweli, kwa sababu kweli hiyo itatuweka huru. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Mwanzo ile sura 27 mstari wa 22. Tuombe. E Yesu, nijalie neema na baraka zako, niishi katika kweli yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa, niwatakie Jumamosi njema na wikendi njema pia, lakini zaidi tuendelee kushare habari hii, ku like, kusubscribe na kucomment, lakini zaidi tusiache kumega mkate pamoja. Asante.